Kenya Yesu wakati huu. Mimi nina watu katika bunge hii ambao wamepitia njia ile ile Ojwang alipitia, japo ama tofauti ni kwamba wao hawakuuawa. Omosh Wanawa yuko wapi? Omosh Wanawa alishikwa hapa mkiwepo hapa, na tatizo ya kushikwa ilikuwa ya kwamba akuwe punished, na kwa kweli alipigwa mangumi. Alikuja hapa na sura imefura avocado iliyoiva, tafadhali. And we are here. At that time nobody got out and criticized the government. Wait, I'm communicating.
Amia.
If you listen
Yes.
to what the police said, Albert was arrested to be punished. The same way our Omosh was arrested to be punished.
Simple and clear.
This is a way. Hii ni mbinu ambayo inatumika na viongozi ambayo kwa sasa wanajifanya hao ni miungu katika taifa hii. Politicians are using the same tactics to ensure that our youths are beaten just for saying something different to their views. Na hata hapa tunajua kuna watu ambao hao ni information collectors, wanapelekea mheshimiwa fulani ya kwamba Randere pale kwa bunge anakupinga sana, alafu mheshimiwa anatafuta vijana watatu, wanne, watano, anawapea kitu kidogo, wanaenda wanashika Randere wanatandika kabisa. It is high time we stop pretending. And politicians, I'm calling upon you. It is high time. Hii technique mumeitumia kwa sana na mumeitumia kwa sana. Thank God he wanted to expose you and he used Ojwang to expose you. This thing have been happening and is still happening. Sahi utakuja hapa, mimi ninayezungumza hapa, kuna wakati Mike Mbuvi Sonko alipost video yangu kwa Twitter account yake by then, X account now, na akasema huyu anapaswa kufinywa. Alitumia sheria gani? Kwa sababu gani? Kutoa wazo lako ama kutofautiana na viongozi katika wazo lao. And this thing have been happening in our country and nobody's talking about it. Now we have decided to take political advantages. We have decided to take political platforms and defy this politically. Hatukatai. Ojwang aliuawa. Yes, who is responsible? Na sahi tunakosa kuchukua wale ambao are responsible because for me, I feel ili Kenya ipate haki, we need to get one dictator. One dictator, and not a bad dictator, one good dictator like the late Magufuli. That you do this your nonsense, anakushika na kurusha ndani, anakuambia hiyo unaumiza ama unakandamiza raia. But when Kenya we are still talking about our rights, haki yetu, haki yenyu kwa mwingine sio haki yake. Wewe unasema uko na haki ya criticize government, government haitaki ikuwe criticize, so haki ni yako kwa serikali, sio haki. We saw what happened the other time when a police misused a weapon amepewa kuprotect the common mwananchi. But who do you want to go? Ruto. Are we really, really in our conversation? We are not really in our conversations. Why? First, sahii tungekuwa tunaandamana ule jamaa ashikwe. Tungekuwa tunaandamana huyo polisi aliyempiga the mask seller. And you know this politician and their bloggers are wanapiganisha wananchi. Ukitaka kujua wanapiganisha wananchi, wakati ule jamaa alipigwa risasi pa, the first information kwa internet, Collins Ouma amepigwa risasi na Tanui Lagat. You get the intention? Tanui Lagat and Collins Ouma amepigwa risasi. Collins Ouma anatoka wapi? Homa Bay. Why? They are fueling the issue so that it continue. Baada ya kelele, those are now bloggers wamekuja wakasema hao walitoa wapi ni Tanui? Walitoa wapi? We are not talking about the ill people who are propelling and fueling this issue. They talked about Tanui and a Luo, who said he was a Luo. Sai is Kariuki. We condemn that, but can we be true when we want justice? Hawezi kuwa unataka justice na unaongea uongo. Hawezi kuwa unataka justice na una propel propaganda and lies zinaendelea kuunganisha watu zaidi ya kuleta amani. It is high time we citizens, we talked about us. Mimi kwa muda nasikia sahi Ruto must go. But how? Tunarudi tunasema Kenya is a democratic country where we need to vote. Let's wait for 2027. Nobody is talking about election reforms. Nobody.
Nobody is talking about election reforms because you are all aware for a number of times there have been never free, fair and credible election. If there was, then 2007 ingekuwa sawa. But what happened? What happened? Walio nao walipewa zaidi. Kenyans, it's high time tuache kufunikwa macho. Can we talk about election reforms so that these people don't get away of stealing our votes? Nasikia watu wanasema we have hope. Tutapiga kura yenye atashindwa kuiba. Yaani upee mtu pesa ahesabu alafu mwambie nimekupea mingi sana hautaiba. Are you sure? It is high time we need to talk about election reforms. It's also high time we need to stand or to bring unique way to communicate that to the government that we are tired. And for this matter, I want to congratulate Brother Eric Omondi. Alisema on Friday, sisi wote tuvae mask as a way of standing with our brother who was shot yesterday. That is a peaceful way to show the government that we are tired with you. Next time, I want all drivers and all workers tuseme tumechoka, tunakaa kwa manyumba, kazi ni kuwatch TV na kukula peremende na watoto wetu, because we are tired with the government. But when we are coming out, these people are killing us. A vote for the president you want was shot yesterday. Ojwang was killed for criticizing this government. Another person tomorrow will be shot. And Gachagua ameona hii kitu na ameambia wafuasi wake on 25th msitoke nje, serikali iko na njama ya kuwaua. Kwa sababu gani wanawaua? Wanawaua ili to reduce hiyo kura unasema utamtoa nayo. Akikupiga risasi utapiga kura. Can we bring better ways of criticizing this government? Maandamano is there na imekuwa since Raila Amolo Odinga. Imeleta manufaa gani kwa taifa letu? Inaleta maafa, na baada ya muda fulani wale ambao walikuwa wanatuongoza wanatugeuka. So for me, I feel it is high time we bring techniques kama za Eric Omondi. And I encourage you and request all of you, on Friday tukikuja hapa, sisi wote tuwe tumekuja na barakoa ya kusimama na ndugu yetu ambaye alipigwa risasi ambaye hakufaa kupigwa. I condemn that at the highest level. Police, you have a weapon. Mtu ana silaha, mbona umdhulumu? Na kama tushaona mbinu hii inatumika mpaka na viongozi kuleta goons katikati yetu, mbona tusichange? Because it will be a loss loss. Tukisema twende tukutane na wao, tutawapiga ndio, but nasi pia tutakufa. Tutakufa, and these people, they have dared to kill us. Sio mara ya kwanza. Sufuria movement, vijana wengi waliuawa na mpaka wa leo hawajapata haki na hakuna kiongozi amewazungumzia. And it is Kenyan way of life ya kwamba kitu inafanyika, mnapiga kelele na nduru, mnakuja mnasahau, maisha inaendelea kwa haraka sana. Baby Pendo aliuawa, mkaendelea kwa mitandao yote mkapiga gumzo. Nani alibakia kubeba msalaba mpaka wa leo? Ni wazazi wake. And life is going on. No justice was found. Can we please change our ways and our tactics of attacking this government if need be? But we ask ourselves, nikimalizia, ya kwamba we are just recycling leaders day and night. Najua sasa tunataka kutoe Ruto, tulete Ruto mwingine.